I think this is the cheapest energy drink in Germany. Ikifuatiwa na ile Bullet. Hii ndio kids wana misuse. School going kids, wale wa high school nini na nini. So
Ein bisschen von die Erzählung
if you're in Germany, wewe ni Kenyan man and you've never cheated here in Germany, raise up your hands. Wana waongo. If you are a Kenyan lady married to a Kenyan man and he has never cheated on you, raise up your hand. You want to cheer? You want to cheer? No one? Bure kabisa. Najua most of you hamwezi kubali juu you are in a love triangle. Huyu alikuwa chali ya huyu, alikuwa demu ya huyu, huyu alikuwa manzi ya huyu, huyu akachukuliwa na huyu, huyu alikuwa amezaa na huyu, wewe ukamchukua, huyu mwingine ni wa huyu. But love is love. Usiambiwe na mtu mapenzi ni mbaya. Mapenzi ni mzuri. Pata mwenyewe chukua. So kitu nime notice hii Germany, most of you mnashare bwana bila kujua. Najua mko wengi. Watu nimeinteract nao huku, hey, you are being cheated on lakini hamjui. Kwanza my husband this. Surprising my husband with this. Hey, hao ndio wanapata cheating proper. Lakini kitu nime notice huku, wase wengi huku before you met walikuwa wamezaazaa kule nje, eh? Unacheki for survival. Haibu mnaelewa survival ni nini? Wengi wenyu mlikuwa mmezaa huko nje, wanaume mmezaazaa huko nje, you have like baby mama nini na nini, mwingine amezaa na mzungu, mwingine amezaa na nini, so it's for the survival. Hiyo hatuwezi kataa. Shida ni hizi love triangle, lakini hamjuani. Eh? So unapata Charlie ako na two baby mamas. Leo ako huku, weekend ako na first baby mama, lazima akae na mtoto. As the law says, you must go spend time with your baby mama. Unajua baby mama mapenzi haishangi. So unapata wanapepetana. Tena hii place nyingine tena wanapepetana. So unapata ni love triangle but iko healthy, si mbaya. Alafu bado ako bado na kampango wa kando. Kuna boy juzi alinipata simu yake niangalie angalie kiasi. Kuangalia angalia kiasi, unajua kuna bibi kidogo kidogo na cheki notification za nini hizo, si kama ni Tinder ama ni nini, imekuja hapo, you have a match. Karibu nimuulize bro, kunaendaje kwani? Sasa nadhani wewe umeoa, unafanya nini hizi ma dating apps? But nikanyamaza, nikajua hii Germany kunanga bwana ya mtu. Ukiweka feelings zako kwa mtu utakuwa umepotea. Alafu pia madem pia ni fisi. You meet a Nigerian man, unamuuliza, anakuuliza, "Where do you come from?" Unasema Kenya. Anakuambia, "Hey, Kenyan women, big nyash." The next statement, wanapenda pombe. The next statement ni Mungu anajua. So hata mademu huko wamechafua. So unapatanga hata dem pia anarukaruka, ako na huyu na bado huku kwingine. Sinaambia Nigerian men ukuanga wazuri sana compared to Kenyan men. Nigerian men wanatobokanga. Juu huwezi compare Nigerian man na Kenyan man. Kenyan man ana work, ana sweat ndio apate pesa yake. Nigerian man ana work, alafu bado huko online ana scam watu. So wako na pesa mingi. So unapatanga most ladies wako na nini tuchali to Kenya, but for nini kukula happy nini na nini pombe, anamwaka nani Mnigeria, unacheki. But hawajuani, sema tu, "Ah, wewe ni best yangu." Ama unapata wengine Huyu ameolewa na mzungu, dem sasa ameolewa na mzungu, chale ameoa mzungu, but they are dating, unaelewa? Si kama nielewa. Both of them wako na walami, but wanaamua kudate juu roho ishapenda. So unapatanga huku Germany, love is a big scam. Venye wasee hawezi waambia, but ukikakaa huku sana unaelewanga hizi mambo. Acha nivuke barabara niwapigie story. Ah! Nishavuka. So in Germany pia nini, mapenzi ni 50-50. Like mkioana unapata mzee analipa hii, bibi analipa hii. Mapenzi si kama Kenya, like unapatanga the man ndo anafanya kila kitu kwa nyumba, like paying rent, buying food, paying school fees for the kids. Huku ni 50-50. Unakuja unapata job, mnakaa chini, mnaamua nitakuwa nalipa hii, mwingine atakuwa analipa hii. But at the end of the day you still divorce because love is a scam in Germany. You people will still divorce because the situationship imewaleta pamoja, like huyu anaogopa kukaa peke yake, huyu pia anaogopa kukaa peke yake, so mnakaa pamoja, eh? Mna stay pamoja for a while and then kuna wengine bado huku Germany wako na tudems, akienda Kenya, eh? Hata before ende Kenya anakwanga tu online anaambia tudems venye, eh? Ananga bibi, eh? Nikikuja lazima nikupeleke Mombasa, eh? Na ndege peleke Zanzibar uenjoy, eh? Married man sasa. A married man in Germany anaambia msichana mwenye ako Kenya, mimi sasa nikikuja Kenya, utanitambua. Kuja kwanza nikuoe, nikupeleke kwa DC, eh, kuone wazazi. So unapatanga they cheat. Huyu anaenda Kenya na tudems twake, huyu naye anabaki huko Germany ako na watu wake. Kina club ndio unaonanga mambo mengi sana. Ah, hey, Germany na mambo kwanza kwa club, eh, huko kuna mwanga mpaka na vita, wanaume wanapigania msichana, ni kama msichana wako 12 kama disciples wa Yesu. Unapata wanaume wako na ndevu wanapigania msichana, sijui ati huyu alikuwa anaongea na nani, oh, huyu alikuwa anafanya nini. So unapatanga hizo situationships ziko, but zina last as long as mko Germany, but mkitoka huku mtu anajipanga na maisha yake, wewe unaenda kuishi hivi, mwingine anaishi hivi. So love is a scam, but love is beautiful. So after nimwambia story yote, ukijua umeolewa na Mkenya hii Germany, sasa inua mkono niambie uko peke yako, inua mkono juu. You want to cheers? Aya dem, huyu chali uko naye ulipo kwa mwenyewe ama ulimpata akiwa single, eh? Nataka mniambie tu, ulimwiba kwa mwenyewe ama ulimpata akiwa single? Single, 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 single. Uongo. So guys, hiyo ndio kuwapiga tu story kiasi nikitoka job. So I'll see you on the next one.